Leo nimekutana na mtu ana sauti yangu, ana uso wangu, ana jina langu, lakini simfahamu. Na cha kuogopesha zaidi, anaishi ndani ya mwili wangu. Nilisimama mbele ya kioo asubuhi, nikatafuta yule mtoto aliyekuwa akiota, nikakuta mwanaume aliyekuwa akihesabu hasara. Nikatafuta macho yaliyokuwa yanawaka, nikakuta macho yaliyojifunza kuficha moto. Nikatafuta tabasamu la zamani, nikakuta kivuli chake. Nikajiuliza,
Nani alibadilisha sura hii?
Kioo kikanyamaza, kwa sababu majibu yalikuwa ndani yangu.
Kuna mgeni ndani ya mwili wangu, anatembea kwa miguu yangu, anaongea kwa sauti yangu, lakini si mimi. Kuna mgeni ndani ya mwili wangu, kila siku namwona, kila siku namkosa. Ayo.
Nilianza kumfuatilia, nikagundua alizaliwa polepole. Siku moja ya kukata tamaa, siku moja ya kusalitiwa, siku moja ya kuogopa, siku moja ya kuacha kuamini. Hakuzaliwa usiku mmoja, alijengwa vipande vya maumivu. Kila jeraha lilimpa umbo, kila huzuni ilimpa jina, mpaka siku moja akavaa maisha yangu yote. Usiku ulipofika, nilimwona kwenye ndoto. Alikuwa amekaa kwenye kiti changu. Nikamuuliza,
Wewe ni nani?
Akatabasamu, mimi ni wewe.
Akasema, Wewe yupi?
Yule uliyekuwa unamficha. Ndipo nikaanza kuelewa, sikuwa nimepotea, nilikuwa nimejificha. Sikuwa nimekufa, nilikuwa nimechoka. Sikuwa nimebadilishwa na dunia, nilikuwa nimeiacha dunia ibadilishe sauti yangu. Nikafungua milango niliyokuwa nimeifunga, nikawakumbatia majeraha niliyokuwa nakimbia. Kwa mara ya kwanza mgeni alianza kupotea na mimi nikaanza kurudi.
Kuna mgeni ndani ya mwili wangu, anatembea kwa miguu yangu, anaongea kwa sauti yangu, lakini si mimi. Oh. Kuna mgeni ndani ya mwili wangu, kila siku namwona, lakini sasa ninajikumbuka.
Ukijikuta hujitambui tena, usiogope. Wakati mwingine safari ya maisha haikupotezi, inakuficha. Na siku utakapoamua kujitafuta, utakuta haukuwa mbali, ulikuwa unasubiriwa ndani yako mwenyewe.
Mapigo ya moyo.
Kimya.